Ninajua mko na mtoto wenu ambaye ni rafiki yangu, rafiki yangu sana, miaka mingi sana. Na wakati tulimpatia mashule zetu aangalie, aliangalia vizuri. Na mimi ni wa mlima na nawaambia nikiwa hapa Kisii, nyinyi watu wa Kisii nataka munisikize. Kijiji kinacho maji masafi hakijuangi kina maji masafi mpaka hiyo maji iishe. Wakati maji imeisha, ndio mnaangaliana mnasema, ala, hiyo maji ilikuwa mzuri. Niwaambie kitu hamjui? Niwaambie Wanaborabu, mnanisikiza? Mko na kisima kiko na maji safi. Kisima kinajulikana kama Dr. Fred Matiang'i. Mtashikilia mtoto wenu, mtamuombea, mtaendelea kumshikilia. Wangapi watamshikilia mtoto wenu, mtoto wenu, mtoto wenu, mtoto wenu? Na hakuna mtu huwa anaenda safari ama kupigana vita bila watu wanamfuata nyuma. Angalieni pale, muko na mtoto wenu pale anaitwa Anthony Kibageni. Muko na mtoto wenu hapa anaitwa Obadia Barongo. Ate baada ya Obadia, hebu nimalizieni vile mnamuita Obadia. Mnaweka base kidogo, Obadia Barongo, Obadia. Very good. Na tuko na mtoto wenyu jirani hapa anaitwa Edwin Sifuna. Apigiwe makofi Edwin Sifuna. Naomba nitoe pesa ya wamama wajane. Naomba kwa heshima. Hii pesa ni kidogo, ni ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa na ninajua kahawa tumeitetea sana, imepata pesa. Ninataka munipatie ruhusa tushikane na wajumbe wenyu hapa tuwasaidie. Kuna sheria inakuja bunge inaitwa Tea Amendment Bill, na hiyo sheria ikipita vile iko, hamjalia, mtaendelea kulia. Kwa hivyo munipatie ruhusa tushikane na hawa wajumbe wenyu wale wako pale. Hiyo Tea Bill 2025 inasema hivi, mtaongezewa levy katika factory zenyu zote za majani chai. Kwa hivyo hiyo bonus mlilipwa shilingi 6 itaendelea kuenda chini, labda mtakuwa negative 0 hiyo biro ikipita. Kwa hivyo munisaidie na mheshimiwa wenyu, twende kule bunge tutengeneze hiyo bill ama tuikatae, kwa sababu inafinyilia wakulima. Asanteni sana. Hii pesa ni yako, ni 200,000. Pia ya Kisii na Nyamira Counties. Na ni nyinyi wamama mumetengeneza hii historia. Naomba huyu mama Beatrice ashikiliwe, aendelee asiendelee, aendelee asiendelee. Asante sana mama, Mungu akubariki. Ninapoongea hivyo, nataka kuongea na hawa watu wanafikishia William Ruto habari. Mumwambie William Ruto amedharau wamama wa Kenya. Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao, hatungekuwa tumekuja hapa. Nyinyi wote mungekuwa na pesa zenyu kwa M-Pesa. Nyinyi wote mungekuwa mnapata pesa ya Women Enterprise Fund ambaye William Ruto alitoa yote akasema muingie kwa mitandao. Kwa hivyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake. Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto 964 wamekufa wakizaliwa na mama zao. 964 babies wamekufa.
Kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea? Aende asiende? Aende asiende? Jana nilikuwa katika bunge la taifa. Mimi ni mwana mbunge, nimechaguliwa Githunguri. Kwetu Githunguri tunalima majani chai na tunalima kahawa. Jana nikaenda bunge kusikiza rais akipatiana hotuba ya the state of the nation. To my shock, the president said that Kenyan export ya majani chai, ile majani chai tunauza huko Egypt, tunauza Pakistan, imeongezeka maradufu kutoka bilioni 131 billion in 2024 to 251 billion 2025. Hiyo ni kusema ile bonus mlilipwa last year imeongezeka with over 54%. Mimi ninajua kwa uhakika hapa Kisii bonus ya majani chai mlilipwa shilingi 6, 10, 11. Ni ukweli si ukweli? Rais alidanganya, hakudanganya? Aende asiende? Haya basi, nataka munionyeshe kwa ishara ya mkono. Na